Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Sio anauliza hivyo, simjua kufuata wewe.
Jamani wewe mimi nakuelekezaje? Sina kwambiaga hapa nyumbani usio unakuja wewe.
Sasa tatizo wewe umeniambia mimi nisiwe nakuja. Lakini mimi nimetuma message hazijibiwi. Natuma message muda wote hazijibiwi, napiga simu haipokelewi. Hata muda wote nimepiga simu karibia hata mara tano nzima, message nimetuma karibia sita.
Hivi wewe una nini wewe lakini wewe? Mimi nishakwambia. Nyumbani usio na kanyaga, babangu ni mkali sana. Mbona unapenda kunitafutia matatizo wewe?
Sasa nimekaa huku, sijakuja kwenu kule. Sasa uone nimejificha kabisa.
Umekuja kufanya nini? Nishakwambia ukiona kimya sijakujibu SMS basi ujue SMS sina. Au simu nimeweka mbali, nipo busy na mambo yangu. Lakini wewe mbona uelewi? Lakini wewe mbona unapenda kunitafutia matatizo wewe?
Ndio maana nimekaa huku. Umeona nikiwa nimekuja pale, ungesema kwamba baba yako ataniona.
Ah, kwa mfano mimi babangu labda angepita maeneo ya huko angekuta hapo wewe upo busy unanitanita, ehe ingekuwaje sasa? Kwa sababu haya yote maeneo ya nyumbani. Yote haya ni maeneo ya nyumbani. Mbona unapenda kunitafutia matatizo wewe? Eh?
Sasa ndio maana nimekuita huku kwamba unakaa hapa tunapiga story mbili tatu, mimi naondoka zangu kwa sababu nakupigia.
Kwa nini uje nyumbani lakini mimi nishakwambia tuma message, piga. Mimi ndo nitakuwa nakufuata huko, sio unakuja kunifuata nyumbani. Mazingira ya nyumbani ni hatari jamani.
Basi sawa, mimi nimekosea. Mimi nimekosea na maji yakimwagika hauwezi tena kuyazoa. Sawa? Na sio kwamba eti mimi labda nimekosea hivi, mimi labda mpumbavu, hapana. Mimi natetea penzi langu. Kwa sababu mimi nakupenda na ndio maana hata ukiniambia eti baba yako atanifumania, ni tu nifanye nini, mimi niko tayari kwa ndoa ya mkeka.
Eh?
Umeona? Mimi kweli mimi nakupenda, mimi sitaki kukuchezea. Mimi sitaki.
Eti sijui oh, mimi niko tayari hata babako akinifumania niko tayari kwa ndoa ya mkeka. Wewe
Ah, mimi unajua yote ninayofanya kwa sababu gani? Ili wewe ujue kama mimi niko serious kiasi gani.
usiliazo design gani wewe? Unajua sikuelewi, sikusomi hata kidogo.
Ngoja. Wewe unajua wewe unashindwa kunielewa mimi kwa sababu hutaki kunikabidhi moyo wako mimi nikautawala. Lakini wewe laiti ungenikabidhi moyo wako mimi nikautawala kabisa kabisa, tungekuwa mwili mmoja tunaamka pamoja. Wewe mwenyewe ungejua kabisa kama mimi nakupenda kiasi gani. Umeona? Ndio maana nikikaa kijiweni nashindwa kutulia, nakuja. Nimepiga simu, nimetuma message, hazijibiwi wala simu haipokelewi. Nikasema amepata na matatizo gani? Ndio maana nimekuja, nimefika hapa nimefurahi kukuona unaanika nguo pale. Ndio maana nikasema ngoja nimuite basi nimuulize.
Afu wewe Musa, hivi unajua kwamba tunatafutana ubaya wewe? Yaani wewe wote ni kutafutana ubaya.
Sasa ubaya gani mcho kwanza? Sasa ubaya gani? Alafu hapa watu watakuja kukuona nani? Sasa kwani ubaya gani hapa? Hapa ubaya mimi nautafuta hapa ubaya upi?
Huo ni ubaya ndio. Yaani wewe unataka kuona tu upande wangu wa pili ukoje.
Sasa
Kwa sababu mimi nishakukataza, sitaki wewe unakuja nyumbani. Kwa nini unakuja nyumbani?
haya.
Kwa nini uje nyumbani kwetu?
Basi mimi nimekosa, nisamehe. Nisamehe, mimi nisamehe basi, nisamehe.
Ah.
Sirudi tena.
Mimi sipendi, yaani habari za, yaani mimi michezo ya kucheza nyumbani ni kuja nyumbani sipendi.
Sirudi tena. Mimi haki ya Mungu mimi sirudi tena.
Nyumbani kwetu sitaki. Kwa sababu hatujajuliana nyumbani kwetu.
Sawa.
Unavokuja mimi sipendi tena, najisikia vibaya. Yaani hata kama ni mahaba, mahaba yao, baba mahaba yao umezidisha nikwambie.
Sawa. Mimi hapa.
Mahaba ya hivyo, kwamba wewe sharukani au?
Mimi
Kwamba ukipenda ndo unapenda sana mpaka uelewe kwamba yeye ushaingiwa na uchizi.
basi mimi nisamehe.
Hi?
Mimi nisamehe, mimi nimekosea. Na binadamu tumeumbwa kwa makosa. Sio mimi tu. Hata watu wa zamani huko, watu kwa mfano kama wakina Samson walikuwa wanaongea hadi na Mungu lakini wamekosea, wamenyolewa vipara. Lakini wakina Kaini na Abeli pia walikosea wakauana, japo walikuwa wanaweza kuongea na Mungu. Kuna watu huko wakawa yani vitu kibao vimetokea kwa watu ambao wakubwa wa zamani. Kwa hiyo mimi nikikosea mimi bado mtoto mdogo sana, naweza nikakosea na ukanisamee na Mungu pia akakubariki, nikaendeleza penzi langu. Kwa sababu mimi kiukweli kabisa mpaka sasa hivi hapa nimejigundua siwezi kuishi bila wewe.
Huwezi kuishi bila mimi bana. Okay, sawa tuachane nayo.
Umeona?
Sene bye sana, huwezi kuishi na mimi bila mimi, si ndio?
Basi haya, umenisamee.
Subiri kwanza, huwezi kuishi bila mimi.
Sasa mbona kwanza kabisa umenisamee?
Na wewe nijibu, huwezi kuishi bila mimi si?
Siwezi, ndio siwezi kuishi bila wewe.
Ah, ndio nimekusamehe.
Ni sawa, umenisamee.
Ila ndio nimekusamehe.
Kwa hiyo ninyanyuke.
Ndio nyanyuka.
Sasa.
Mimi ndio nimekusamehe. Lakini kingine mimi hapa mwenzio bana. Unamjua yule shoga yangu nani yule? Alikopo anafanya nini? Ana kishughuli chake sasa. Kwa hiyo inabidi tuchukue vijola pale, vijola 15,000 15,000. Sina hata buku hapo unavyoniona, sina mweupe pe. Hata unitingishe. Sina chochote. Kwa hiyo nilikuwa naomba basi nisaidie 15,000 bibi wangu.
15,000.
15,000 fikia hata nataka hela nyingi, 15,000 tu.
5. 15. Sasa umenishtukiza. Umenishtukiza. Kwani shughuli lini? Shughuli lini?
Shughuli baadaye.
Baadaye ya leo?
Ndio.
Ah. See. Yaani hapa labda ingekuwa labda shughuli ndani hata ya wiki 2 wiki 3 hivi au mwezi, ningeweza kuipambania 15,000. Sababu hapa saizi kusema ukweli kabisa. Hapo umeona hapa mfukoni? Ah? Sema sio mbaya. Sio mbaya. Hapa cha kufanya kitu kimoja. Unaona, fanya kitu kimoja. Fanya kitu kimoja. Kwani kuna ulazima sana kwenda kwenye hiyo shughuli?
Nishakwambia ni shoga yangu jamani. Kwa hiyo ni lazima niende kijola. Tena inabidi nichukue kijola, yani tusitofautiane sana mimi na yeye kwa sababu ni mabesti.
See. Ah. Lakini sasa hapa mimi najua nachukua na kiwaza kitu kimoja. Chukua na kiwaza hapa ni kwamba labda, lakini wewe mbona muda wote hujakuwa hujaniambia kitu kama hiko? Kwa sababu mpaka mimi nafika hapa unajua nimekuja hapa kwa sababu ya wewe upokee simu, lakini kama ningekupata kwenye simu ningeongea hata hapa nisingekuja, kwa hiyo usingeongea. Kwa hiyo sasa umefika hapa naye umenishtukiza ghafla.
Ela kwa unataka kuniambia hela unao nyumbani au?
Na nyumbani kule naweza nika nyumbani pale si una 3,000 pale. Umeona pale nyumbani pale.
Subiri kwanza, subiri. Usinivuruge kabisa, usinichanganye. Unajua unanichanganya mimi hapa. 15,000 una hauna? Unayo hauna?
Ndio hapa nilikuwa nataka niseme hivi kwa sababu pale mimi nyumbani nina akiba kama 3,000 hivi.
Sasa jamani, Mungu mbona uko hivyo? 3,000 kwa 15,000. Hapo unaona vinaingiliana kweli wewe?
Sasa hapo kwenye 15,000 si inabaki 12,000 hapo inakuwa kidogo imepungua.
Sikiliza, tusiende mbali sana. Maana unaona hapa tu kichwa changu kinazidi kuuma. Baba, 15,000 huna, kama hauna kaa mbali na mimi. Tena ukae mbali haswa, uone kama kituo cha polisi ukiniona.
Sasa kwa imefikiaje tena?
Mimi sitaki mapenzi ya ubabaifu baba wewe, upo? Kubabaishana babaishana 15,000 kweli? 15,000 una kutwa tu hapa. Hii kwetu. Hata 15,000 hauna. Haya, kwetu unakuja kufanya nini wewe?
Sasa mimi kweli mimi 15,000 umenishtukiza ndio waniacha sababu
Ndio nishakwambia. Huna 15,000, nenda. Ukishaenda tusijuane, usinijue. Yaani fanya kama mimi kituo cha polisi, sitaki shobo. Sasa huko tutakuwa, yani nitakuwa nakuendekeza. Mwanaume mzima afu unasema unapenda. Unapenda kitu gani? Kama unapenda naomba 15,000.
ndio maana nikasema pale nyumbani kwa mfano kama hadi baadaye baadaye vinaweza nikahangaika nikapata 2,000 nikaongeza pale ikawa 5,000.
Ne. Haya, yale yale.
Yaani
Yale yale. Haya, 5,000 ehe.
ndio maana nasema hivi, kwa sababu pale nyumbani mimi na 3,000. 3,000 mimi na 3,000 mimi na.
Kwanza hebu achana na huko kwako. Mimi hata sikuelewi. Yaani unazidi tu kunichanganya, achana. Ndio maana nakwambiaje, yaani tusiende mbali sana babangu, sawa? Labda nikiongea taratibu utanielewa. Tusiende mbali sana, nakwambiaje, kama 15,000 hauna, kaa mbali na mimi. Yaani kwanza, yaani ndo nakupa hiyo. Leo ndo iwe mwanzo na mwisho, tusijuane. Yaani fanya tu kama hata kwetu pia hupajui, kaa mbali na mimi. Labda hapo utakuwa umenielewa. Mimi nishachoka kufugafuga. Yaani hapo ni sawa tu na kufugafuga. Hapa mjini bana, mapenzi bila hela hata hayanogi. Zaidi zaidi tu kutiana hasira. Mapenzi gani bila hela? We babangu mzazi mpaka nione nakuonea huruma. Na nimekuonea huruma kwa muda mrefu sana tu, yaani njoo nikwambie tu leo. Nimekuonea huruma, yani muda wote mimi nilikuwa nakuonea huruma wewe mkaka wewe. Umenifika hapa. Tu.